Naomba tumshukuru Mungu jioni ya leo. Inua mkono wako tu mmoja, tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya wema wako, rehema zako, fadhili zako, upendo wako na uaminifu wako mkuu kwetu. Umekuwa mwema sana na umekuwa mwaminifu tangu alfajiri tulipoingia hapa. Umetawala leo masaa yote na kila jambo limekwenda mikononi mwako. Jioni ya leo tuko mbele zako tena. Neema yako iwe hapa na Roho wako Mtakatifu awe katikati yetu. Timiza mapenzi yako yote Bwana yaliyoandikwa kwa majira na nyakati hizi. Jioni ya leo Roho Mtakatifu kupitia kinywa changu ukaseme na kanisa, ukaseme na moyo wa mtu, ukaiachilie sauti yako ili isikike kutoka katika masikio yetu na kuingia ndani kabisa. Wewe ukatujalie kukusikia katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi na unaweza ukaketi. Mungu awabariki sana sana, na nishukuru tena wewe uliyewahi maombi. Hata mimi niliwahi, ila tu nilikuwa niko hapa round na angalia angalia mazingira. Sijana niliwaambia tunataka kufanya uhamisho hapo, tunataka kufunga hema la revival. Kwa hiyo Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilikuwa naangalia tunalifungia, tunalitega wapi? Sasa watu sije wakasema mtumishi anataka kutuondoa kesho. Nilikuwa angalia hema linategwa wapi. Kwa hiyo nimekuja muda mrefu kama saa 10 hivi. Kwa hiyo nilikuwa nakata tu humo ndani, lakini nilikuwa natamka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu natembea huko na mwenyeji mmoja na mtumishi wa Mungu mmoja hapo ndani. Huko tunaongea ongea huko, roho inaongea ndani. Tunakanyaga, tunasema sasa hata hapa ambapo bado pamekuwa pa kwetu kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Watu ongee taratibu wasije wakasikia bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu ni mwema na ninaamini kabisa kwamba mwaka huu patakuwa pa kwetu kwa jina la Yesu. Ya, hizo sehemu zilizosalia ili hatimaye ile picha ambayo wengine tunaiona maadamu tunaishi na maadamu tumefunguliwa mlango wa kufaa sana wa kufika Arusha Betheli, basi huo mlango kabla haujafungwa tunaamini ya kwamba tutakuwa tukigeuka tukitazama hivi tunaona watu karibu na barabara kule wameketi, sawa? Halafu kule kuna libango likubwa limeandikwa Betheli kule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ndio picha mimi ambayo niko nayo. Yaani nikiwaangalia naona hapana, sio hivi tena. Ni ile hivi. Hivi mnajua kauli mbiu inasema kupanua? Hebu sema kupanua nini? Sema mipaka. Sasa lazima ipanuke kwa jina la Yesu. Halo? Sasa baada ya kusema hayo, soja tu ile furaha ya kuona kwamba Mungu ametutendea mema ndio inafanya nimeongea ongea hapa kidogo. Sasa naomba niende kwenye ratiba yetu hapa, na kama nilivyokuahidi jana kwamba leo pia nina Roho Mtakatifu ameweka ndani yangu jambo muhimu sana kuongea, na nataka unisikilize kwa makini katika lile ambalo Mungu anazungumza na sisi. Ujumbe tulio nao unasema kuishi kwa ajili ya Mungu. Kuishi kwa ajili ya Mungu. Na jana kuna mifano ya mwisho nilimaliza kuitoa. Lakini kumbuka mstari wetu tunaosimama nao ni ile Isaya ile sura ya 6 mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani? Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Isaya aliposikia Mungu anatafuta mtu akasema, kwa kuwa nimesikia, mimi hapa, nitume mimi. Na hicho ndicho Mungu anachohitaji wiki hii. Yaani atokee mwanamke na mwanaume atakayesema mimi hapa, nitume mimi. Sasa kabla sijaanza kuongea huko, naomba nikukumbushe tu jambo moja. Kama una simu ya kuanzia 700,000 kwenda juu, usiizime. Yaani wala usiweke ile, weka na mlio kabisa. Alafu ufanye maombi, ikiita tu, yani iache ikiita, wewe nyanyuka nayo, njoo nayo madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Uje nayo wapi? Na wewe uliye jirani, kama ametoa mlio, ukiona inavuma alafu wewe fanya hivi mkono, mimi nitajua, alafu fanya hivi, alafu nitakuja. Lakini isiwe ya shilingi 200,000 au 100,000. Hizo zote za 100,000, 50,000, 30,000, zima zote. Kuanzia 500,000 acha on. Kwa hiyo Joshua, naomba niangalizie kwa mama yangu hapo. Ile simu yake ile, angalia vizuri. Ikiita kwenye mkoba tu nionyeshe mkoba hapo. Nina hamu sana na sadaka ya kuteketezwa. Kwa hiyo tutaanzia hiyo. Sasa Isaya anasema mimi hapa, na Mungu anatafuta mtu atakayesema mimi hapa. Sasa jana tulianza kutazama mifano kadhaa ya watu walioishi kwa ajili ya Mungu, ili tufundishe tunaishije kwa ajili ya Mungu. Sasa watu wawili wa mwisho alikuwa ni Daudi, na naomba nisome hapo kidogo hizi dakika 5. Daudi na Ayubu ndio walikuwa watu wa mwisho kwenye mfano wangu. Nataka ninapokwenda kuunga, ninapoanzia muweze kuunga na mimi vizuri. Kwenye ile Samueli wa pili sura ya 7 ule mstari wa kwanza mpaka wa 3, Biblia inasema, ikawa mfalme alipokuwa akikaa katika nyumba yake, hapo Bwana alipomstarehesha asiudhiwe na adui zake waliomzunguka pande zote. Mfalme akamwambia Nathani nabii, angalia sasa, mimi ninakaa katika nyumba ya mielezi, bali sanduku la Mungu linakaa ndani ya mapazia. Nathani akamwambia mfalme, haya, fanya yote yaliyo moyoni mwako, maana Bwana yu pamoja nawe. Nataka ushike pointi hii. Fanya yote yaliyo moyoni mwako. Sasa swali ni hili, nataka tuanzie hapa. Moyoni mwako kuna nini kwa ajili ya Mungu? Kumbuka Daudi anakoanzia. Anamwambia Nathani, tazama, mimi nakaa katika nyumba ya mielezi, nyumba nzuri sana, nyumba ya fahari. Kwa lugha nyingine angeweza kusema nina magari mazuri sana ya fahari nayatumia mimi na familia yangu. Nina miradi mizuri sana inayoniingizia milioni 10, milioni 5, milioni 50, milioni 100. Nyumba ya Mungu. Sanduku la agano la Bwana. Yanawezaje kuendelea Kuishi kwenye maisha haya kwa gharama kubwa, wakati yule ambaye ninaishi kwa ajili yake aliyenipa uhai huu, neema hii, nafasi hii, yeye yuko kwenye mazingira kama yale. Maana yake ndani ya moyo wa Daudi kulikuwa na kelele inapigwa kwa ajili ya Mungu. Hakuna mtu aliyemwambia, ni moyo ulikuwa unazungumza. Unajua, wakati ninaomba Roho Mtakatifu akaniambia, wakati Mungu anamtuma Samueli kwenda kwa Yese. Sasa ile Samueli wa kwanza, ngoja nikuonyeshe kitu hapa. Samueli wa kwanza ile sura ya 13 mstari wa 14, 13, 14, Biblia inasema hivi: lakini sasa ufalme wako, huyu ni Samueli anamwambia Sauli, hautadumu. Bwana amejitafutia mtu aupendezaye moyo wake, naye Bwana amemwamuru yeye kuwa mkuu juu ya watu wake, kwa sababu wewe hukulishika neno lile Bwana alilokuamuru. Bwana amejitafutia mtu aupendezaye moyo wake. Anasema huyo mtu, naye Bwana amemwamuru, yani huyo mtu, yani huyo mtu anayezungumzwa hapa, hata hiyo taarifa hajafikishiwa. Anaambiwa nabii, mtu nayekutuma uende kwa baba yake ukakutane naye Daudi kwenye nyumba ya Yese. Huyo mtu, hebu sema huyo mtu anaupendeza moyo wa Mungu. Hebu sema kuupendeza moyo wa Mungu. Hivi wangapi hapa wanaupendeza moyo wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kwamba yani Mungu akae mbinguni aseme nimejipatia mtu anayeupendeza moyo wangu. Yule ambaye atakuwa tayari kumfanya Mungu atukuzwe na mataifa, Mungu aheshimike na mataifa, jina lake liinuliwe na wanadamu. Mtu atakayesababisha watu waseme huyu ndiye Mungu. Mtu anayependeza moyo wa Mungu. Moyo wa Mungu. Tunatafuta maisha tuishi, tupendeze mioyo ya watu, watu waseme tumefanikiwa sana. Na Mungu anatafuta mtu atakayependeza moyo wake, yule ambaye yale anayoyatenda yatafanya watu wamuone Mungu, watu wamjue Mungu, watu wamheshimu Mungu, watu wamwabudu Mungu. Hivi nani anaitazama Arusha kwa jicho la Mungu, ambaye anaweza kusimama mahali akasema, kwa nini mwaka huu nisiishi kwa ajili ya Mungu, ili ifike mahali miaka miwili ijayo, miaka mitano ijayo, nione watu zaidi ya 10,000 wanamwabudu Mungu mahali. Mimi Mungu akitazama mbinguni aseme kuna mwanamke alichokuwa anakifanya si kwa ajili yake, ni kwa ajili ya mimi Mungu. Sasa huyu mtu ambaye Mungu anamnena ndio bila kuambiwa na mtu anamwambia Nabii Nathan, kuna kitu ndani yangu hakijakaa sawa.
Mazingira, heshima nilionayo, mali nilizonazo, mapato nayopata, halafu na Mungu anayefanya nipate hiyo heshima, nipate hayo mapato. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikuulize swali moja hivi. Kwa nini ni rahisi kukopa kwa mshahara wako kwa ajili ya mambo yako? Unawahi kufikiria kukopa kwa ajili ya Mungu kwa huo mshahara wako? Watu watakwambia hutumii akili. Ila ukikopa kwa ajili ya matatizo yako, umetumia akili. Hayo matatizo yako yatakubariki. Hayo matatizo yako na hiyo chama itakumbuka uzao wako na vizazi vyako. Jiulize, kwa nini mfanyabiashara alipoona kitu cha thamani kitakachomfaa yeye na vizazi vyake alikuwa tayari kwenda benki? Unajua kwa nini leo hatuna ule utajiri halisi wa Mungu? Shida iko hapo. Kuna moyo unatafutwa. Alafu mpaka leo usiku nilimkumbuka Lilian, mtumishi wa Mungu, yuko hapa, dada yangu. Eti ofisi haijaisha. Haijafanya nini? Haijaisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio ofisi. Mimi niliona hata pale chini tiles hamna. Nimeshaenda mimi. Sikiliza nikwambie jambo fulani hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia jirani yako. Mwambie sisi sio kama tunavyojiona leo. Yaani kama tungeiona picha ya Mungu vile ambavyo Mungu angetaka tuwe, ila hatutaki kusikia neno la Mungu, tungeshangaa sana. Shida yetu, tuna Mungu ambaye tuna mashaka naye. Hatuamini kwamba ni mwaminifu. Na ndio maana hatujiachii wazima wazima, tunajiachia huku tumeegema mguu mmoja hivi. Kwamba hivi nikijiachia mzima mzima nadondoka na dakwa. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nitoe mfano huu bado kabla sijaondoka hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu 200 waliokaa kanisani, kati yao watu 10-20 wana uwezo wa kufanya vitu vya kwao hao watu 20 vyenye thamani ya zaidi ya bilioni 10 kwa mwaka, bilioni 7 kwa mwaka. Hawachangishi kwa mtu. Hao watu waambie habari ya milioni 100 ya Mungu, wataanza kusema kimoyomoyo, Bishop, usimlete tena huyo Maloda kutoka Morogoro. Na mimi ndio nimeshakuja. Na nimekuja kwa ajili yako na kwa ajili ya uzao wako na vizazi na vizazi vijavyo. Na nimekuja ili Mungu wako unayemwabudu ainuliwe kwa maisha yako. Siku ukilala uwe unanena. Biblia inasema Daudi ajapokuwa amelala angali akinena. Sasa fanya. Nathani nabii anamwambia mfalme, fanya yaliyo moyoni mwako. Moyo. Sasa hitaji la Mungu duniani ni hili: watu walio tayari kuishi kwa ajili yake, ambao mioyo yao, tunataka kuhama tuingie ile kipande cha leo, inawaka ndani kwa ajili ya Mungu. Watu wenye wivu na kazi ya Mungu, watu ambao hawalali wanafikiri Arusha inaokokaje, Kazi ya Mungu inaendaje mbele? Hao ndio watu wamepotea. Sasa hivi kila mmoja anawaza mambo yake, halafu hatuoni matokeo kwenye hayo mambo. Kwani nini kilitokea kwa Daudi? Daudi alifilisika. Daudi alikuwa mtu mnyonge. Hosana mwana wa Daudi, heshima hizo za Daudi. Niliwaambia mwaka jana, usije ukathubutu kusema Yesu mwana wa Maloda niokoe. Hiyo sauti hata kwenye mabati haifiki. Lakini ukisema Yesu mwana wa Daudi ni rehemu, anakurehemu. Yaani mtu anaishi maisha mpaka Ibrahimu akaitwa rafiki wa Mungu. Yaani mnaondoka kwenye kuwa Mungu mpaka Mungu anakuondoa kwenye kuwa mwanadamu aliyekuumba, unageuka kwa nini? Rafiki. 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 Na kuna mahali kwenye Yeremia Mungu anazungumza wakati amekasirikia Israeli, si ni Ezekieli, anasema hata kama watu hawa wangesimama mbele zangu wakaomba. Kumbe kuna watu Mungu alikuwa anajua. Hata kama Ayubu angekuja, maana yake kuna watu Mungu alikuja wakiomba, Mungu hata kama alipanga mabaya inabidi aache. Sasa inabidi Mungu ajihami. Sawa. Anasema najua kuna watu kwa heshima, kwa namna walivyoishi kwa ajili yangu, hata kama nilipanga kufanya mabaya, wakiniambia acha, na acha. Unajua kuna mahali ukiishi kwa ajili ya Mungu, ukiinua mkono ukamwambia Mungu wanangu, hata huongei mara mbili. Sasa ule wivu wa nyumba ya Mungu, wa kazi ya Mungu, ufalme wa Mungu, siku hizi hata watumishi kila mtu anawaza nitapata nini. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hatuoni fahari kwa watu kuponywa. Wanapopona unawaza wakipona mimi napata nini? Ndio maana watu leo wanauza maombi. Maana siku hawafanyi kwa ajili ya Mungu. Yaani hakuna mtu ambaye anajisikia fahari kwamba Mungu ametukuka. Ukitokea muujiza ameomba, anataka asikie watu wanaongeaje kwa habari yake, sio kwa habari ya Mungu. Waseme kati ya watumishi, huyu ni mtumishi. Hapo anasikia hapo sawa. Sasa twende hivi. Nataka tuangalie picha hii, mifano ya watu wawili. Mmoja haishi kwa ajili ya Mungu na ana nafasi ya kuishi kwa ajili ya Mungu, na mwingine kwenye nafasi ile ile ambayo mwingine hakuishi kwa ajili ya Mungu, mwingine anaishi kwa ajili ya Mungu. Yaani nafasi ni moja. Jana niliongea vitu vingi nikasema Mungu anatarajia. Tuliangalia habari za Esther. Esther akataka kujisahau kama tulivyojisahau. Yuko ikulu, limetokea jambo ambalo yeye ana nafasi, halafu anaanza kujitetea. Mordekai anamwambia usije ukadhani wewe utakuwa salama kwa sababu uko ikulu. Yaani kama utambui kwamba uko hapo kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya wakati kama huu kwa watu wa Mungu. Ni kama ile ina maana ya kwamba kama unajua wewe ni mtoto wa Mungu na uko mahali kuna nafasi Mungu amekupa, uko hapo kwa ajili ya Mungu, kwa wakati wa Mungu, kwa ajili ya watu wa Mungu.
Yaani kuna wakati utafika lazima ujue niko kwenye kiwango hiki cha uchumi kwa ajili ya Mungu na kwa wakati wa Mungu. Isije ikatokea wakati Mungu anahitaji mtu atakayetumika kuleta wokovu, kuleta majibu, ukasema mimi ndio alijaribu. Mordekai akamwambia, sikiliza, ukinyamaza wewe kabisa kutatokea wokovu, lakini ujue ni kwa hasara yako, maana nafasi ilikuwa ni ya kwako na hujawa tayari kutumia hiyo nafasi. Mungu hatakwama, atafanikisha mambo yake. Lakini wewe ambaye hukutumia nafasi uliopewa na Mungu, wakati ulikuwa na nafasi, baada ya kusema Bwana nitume mimi, unaanza kusema sijaitwa, sijafanya hivi. Akasema sasa subiri kuitwa. Yaani Esther akashituka, na mnaona kilichotokea. Sasa hii mifano nakupa itakusaidia kwenye position ile ile. Mmoja anaishi kwa ajili ya Mungu na mwingine kwenye nafasi ile ile na ofisi ile ile haishi kwa ajili ya Mungu. Angalia Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 28. Nyakati ya Pili sura ya 28, ule kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 5, alafu utasoma mstari wa 24. Wewe utasoma mwenyewe hiyo habari kwa wakati wako, lakini mimi nisome mistari michache tu. Biblia inasema hivi: Ahazi alikuwa na umri wa miaka 20 alipoanza kutawala. Akatawala katika Yerusalemu miaka 16. Wala hakufanya yaliyo ya adili machoni pa Bwana. Sasa mimi kwa ufunuo wa sasa, hebu sema hakuishi kwa ajili ya Mungu. Yaani amepewa nafasi, badala ya kuishi kwa ajili ya Mungu, hakuishi kwa ajili ya Mungu. Akaamua kuishi anavyojua yeye na matakwa tu ya moyo wake. Usije ukafikiri kuishi kwa vile unavyofikiri wewe na kwa matakwa yako ndio unafanikiwa. Sasa uone kama alifanikiwa. Kile kinachotokea hapa, Biblia inasema hakufanya yaliyo ya adili machoni pa Bwana kama Daudi. Kama nani? Yaani Daudi yeye akiwa kwenye hiyo position, ndio tunamsoma kule kwenye Samueli wa pili. Yeye anafikiri juu ya hekalu la Mungu, anafikiri juu ya Mungu. Alifanya Israeli wawe washindi, neema ikawa juu ya taifa, kwa sababu alisimama kwenye nafasi kwa ajili ya Mungu, akaishi kwa ajili ya Mungu, akawaza kwa ajili ya Mungu, akawa na wivu kwa ajili ya Mungu. Mwingine anakuja kwenye nafasi ile ile ambayo wengine waliojua kuishi kwa ajili ya Mungu, dunia iliogopa. Dunia ilijua kwamba hili ni taifa la Israeli, kwamba kuna Mungu wa Israeli. Tunatoa wapi watu leo ambao wakiwa na huyu Yesu dunia itajua kwamba Yesu ni nani? Wakiwa wafanyabiashara waliookoka, dunia itajua Yesu ni nani. Kile kinatokea, Biblia inasema, angalia hii kitu, hakufanya yaliyo ya adili machoni, sio pa watu, pa Bwana, kama Daudi babaye, bali akaziendea njia za wafalme wa Israeli, akawafanyizia mabaali sanamu za kusubu. Tena akafukiza uvumba katika bonde la mwana wa Hinomu, Akawateketeza wanawe mtoni, sawasawa na machukizo ya mataifa aliyowafukuza Bwana mbele ya wana wa Israeli. Naomba niwaambie ukweli. Leo watu wamejisahau, wanataka kuishi kana kwamba hawajui wanakokwenda, kana kwamba hawajui kwamba ni watu wa njia ipi. Ndio maana leo tuna watu ni wazinzi wazuri na wako kanisani, ni waongo wazuri na wako kanisani. Yaani kwake sio shida kumzushia mtu mwenzake, na ni mtu mzima yuko kanisani. Kwake yani kuna vitu anajua Biblia imekataza, anavifanya na haoni shida, haimpi shida. Atapata hela yake milioni 20, milioni 50, hataleta zaka hapa. Anajaribu kuishi kama watu wa mataifa, wakati yeye sio mtu wa mataifa, ni mtu wa njia ile. Anajaribu kuigana na watu wa mataifa, wakati yeye ni mtu wa njia ile. Siku moja mama yangu aliniita kijijini. Nilipoenda, mara nyingi huwa haniiti, yani wito wa namna ile, najua yani, nikaona amenyanyua simu, amenipigia simu. Nilipofika ikabidi niwashe gari. Unajua nimebakia na mama kutoka mwaka 93. Baba alifariki mwaka 93, akabakia mama. Mama, hongereni kwa neema ya kuishi miaka mingi. Bwana Yesu asifiwe. Ila saa hizi nimeshakataa na si hataishi miaka michache wanaume. Yaani mimi niko kwenye mapambano ya kutetea wanaume kuishi miaka mingi. Bwana Yesu asifiwe. Wababa niungeni mkono. Mambo ya kwamba weka mazingira mazuri, kesho ukiwa haupo umwache mke wako. Nani akuache? Joshua, hamna kuacha. Tunazeeka wote mpaka kokoro. Halafu naanza kwa kama kuna kutangulia utajua wewe mama, mimi nipo tu. Hii habari ya kuacha acha, hizi talaka za kifo no. Sasa nimeenda nyumbani, mama akaniambia, vijana wenzako uliokuwa, najua mwanangu una akili, una ufahamu mzuri sana. Nikamwambia ni kweli. Vijana wenzako sasa hivi kijiji kimeendelea, kimekuwa kama mji, kuna maendeleo makubwa sana. Akasema una maeneo ya kutosha hapa, hata wale ambao kipato chao hakilingani cha kwako wamejenga miradi hapa, wamefanya na kile. Ila hawa wanaowaongea ni watu fulani tu walevi, wazinzi fulani hivi, hawajaokoka. Sasa mama naye ameokoka akajisahau, anataka kunifananisha mimi. Nikamwambia mama, najua hata huyu hapa jirani huyu aliyejenga hii nyumba anapangisha hapa, mimi na uwezo wa kujenga kuliko nzuri kuliko hii nikiamua kujenga. Kama kwa bahati nzuri au mbaya, mimi siishi hayo maisha. Nikasema kuna roho za watu mama zinaenda jehanamu. Ili nije nijenge hapa, mbingu ziniambie hii fedha kajenge uweke hiyo miradi. Lakini ninapata hiyo milioni 10 naambiwa peleka injili. Unataka niache kupeleka injili? Natapata hiyo milioni 5 naambiwa fanya hivi. Sio kwamba Mungu hanipendi. Nikaambia mama, mimi ni mtu fulani, bonge la mtu kesho. Alo? Lakini njia yangu sio kama ya hawa. Kwa hiyo unaweza ukashangaa kuna vitu anafanya mimi, yani sio mimi sifanyi, no, napata sio na mimi siendi kilabuni, sina uzinzi, sina wanawake huko. Na huyo mwanamke mmoja hapo nyumbani.
Lakini hiyo fedha inakuja hapa, naambiwa kuna ujenzi wa kanisa, kuna lile, na ndani unaambiwa fanya fanya. Unajua mama akaniambia, mwanangu nimekuelewa, endelea endelea. Ana hofu ya Mungu. Mwanangu nimekuelewa, endelea endelea, lete watu kwa Yesu, lete watu kwa Yesu. Nikaanza, kwa hiyo wewe ulikuwa umeshambuliwa na watu kijijini, walianza kusema hey, ana mtoto ana uwezo, anakuja kujaga na magari muda fulani, na magari mazuri mazuri, anakujaga na magari, kesho kali ana hili, mbona hajengi nyumba? Yaani sio kwamba sijengi nyumba, yani sio nyumba, sio tu nyumba ya kuishi mama, a mama yeye, yani mwaka huu nilikuwa na karabati nyumba yako, nimekarabati na ya mama. Yaani wakati mafundi wako kwangu walikuwa na kwa mama. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijajenga kwangu nilijenga kwa mama, maana baba alimwacha kwenye kibanda. Lakini nitaka upate picha hii. Nikamwambia mimi siishi kama wao, mimi naishi kama mimi kwa maelekezo ya Mungu. Nisikilize hivi, unaweza kaona kama ni ujinga, lakini ndiyo hekima ya utajiri wenu ilipokaa, ndiyo hekima ya baraka zenu ilipokaa. Yaani mimi huwezi kunipeleka kwenye mashindano ya kijinga, utakuta leo si watumishi vijana tunashindana na masimu ya bei mbaya, tunashindana na mavitu kama yani kwa mfano tukienda kwenye vikao, labda tumekwenda wachungaji kwenye kikao, tumeitwa na bishop cha jimbo, taka tuonyeshe tumekuja na nini. Sasa mnisamee bure. Halo, tumekuja na nini? Sio umefanya nini kwa Mungu. Yaani sifa yetu haiwi tulichofanya kwa Mungu, inakuwa kile tulichojifanyia, halafu tukaonekana sisi ni kina nani. Sasa mniache nibaki na injili yangu ya mwaka 40. Sikiliza hivi. Huyu Biblia inasema, Bwana Yesu asifiwe. Nini kilitokea? Akaziendea njia za wafalme wa Israeli, akawafanyizia mabahali, tena akafukiza uvumba, akatoa mpaka na watoto. Wakati unajua, yani makafara, akafanya machukizo kama ya mataifa, akatoa dhabihu za kufukiza uvumba katika mahali pa juu na vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Mstari wa 5. Kwa hiyo Bwana Mungu wake akamtia mkononi mwake, mkononi mwa mfalme wa Shamu, wakampiga, wakachukua watu wake wafungwa wengi sana, wakawaleta Dameski. Tena ikawa mkononi mwa mfalme wa Israeli aliyempiga, Tena akatiwa mkononi mwa mfalme wa Israeli aliyempiga mapigo makuu. Kwa nini anapigwa? Ameacha kuishi kwa ajili ya Mungu, anataka kuishi kwa ajili ya dunia. Hali ikawa ni mbaya sana. Sasa ngoja ikae vizuri hivi. Wakati haya yanatendeka na Ahazi, Hezekia mwanawe yuko anaona. Anaona. Baba anatoa watoto kafara, Hezekia anaona. Baba kajaza waganga nyumbani, Hezekia anaona. Kila mahali pamefungwa hirizi, Hezekia anaona. Hali ikawa mbaya, mbaya sana, mbaya sana. Kwenye nafasi hiyo hiyo, sikiza vizuri, ule mstari wa 24, nimeruka tu huko, nasoma habari nzima. Mstari wa 24, Biblia inasema hivi, mstari wa 24, tena Ahazi akakusanya vyombo vyote vya nyumba ya Mungu, akavikata vipande vipande vyombo vya nyumba ya Mungu, akaifunga milango ya nyumba ya Bwana, akajifanyizia madhabahu ya mashetani katika kila pembe ya Yerusalemu.
Yaani ukisoma hapa unajua akaleta aibu. Biblia inasema akaleta aibu kwa taifa la Israeli. Aibu. Watu wakapata shida sana. Watu wakataabika sana. Mtu yuko kwenye nafasi aliyotakiwa kuishi kwa ajili ya Mungu, mambo yaende. Yeye anaishi kwa ajili yake na kwa ajili ya matazamio yake na matamanio yake. Laana ikaja hapo. Unajua una nafasi. Wokovu ulionao umewekwa kwenye nafasi ambayo ingeweza kubadili ukoo, kubadili kizazi cha kwenu. Kwa bahati mbaya sana, tangu umeokoka haujajua kwa nini ulianza kuokoka kwenye huo ukoo. Kumbe Mungu alikuwa anakuchukua na kuposition mahali kwa ajili ya hiyo familia, kwa ajili ya huo ukoo. Halafu baadaye kuishi kwa ajili yake, ukaanza kuishi kwa ajili yako. Halafu ukaanza kushangaa wale ambao hawana huyo Mungu uliye naye wanafanikiwa, wewe unaibika. Wanaendelea, wewe unadhoofika. Kwa sababu badala ya kuishi kwa ajili ya Mungu ulianza kujipambania. Kila unachofanya unajipambania. Unataka kwa nguvu zako ujaribu kuonyesha Mungu wako anaweza, badala ya kupita kwenye kanuni ili Mungu awaonyeshe kwamba anaweza. Sasa kwenye nafasi hiyo hiyo, baada ya haya maisha ya aibu sana ya huyu baba na huyu mfalme, akafa. Alipokufa mwanawe, hebu sema mwanawe, sema mwanawe. Huyu ni mtu wa pili. Sema mwanawe. Sema nafasi ni ile ile, kiti kile kile, watu wale wale. Sasa angalia Nyakati hiyo ya pili 29. Kabla hatujaingia hapo, ili tuunge vizuri wale ambao huwaga msomi Biblia. Ule mstari wa 27 sura ya 28, wewe usifungue huko. Ala wewe nenda kule 29 uliko. Ahazi akalala na babaze, wakamzika mjini, yani Yerusalemu, maana hawakumleta kwenye makaburini mwa wafalme wa Israeli. Hata hiyo sifa waligoma. Na Hezekia mwanawe, hebu sema Hezekia mwanawe. Nataka ushike vizuri. Sema Hezekia mwanawe akatawala mahali pake. Kwenye nafasi ile ile ambayo mwingine ameleta aibu, ameleta huzuni, ameleta laana, ameleta mateso. Nafasi ile ile. Na huyu Hezekia na yeye ameteseka kama mtoto wa huyu baba. Na yeye ameona cha moto kama mtoto wa huyu baba. Lakini Hezekia akaangalia tu. Anasema yani mimi ndo ningekuwa baba, hii dunia ingejua kama tuna Mungu. Anaangalia baba anachukua sini wadogo zake, sini dada zake, anatoa kafara. Hezekia anaangalia, hana cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati nilimwambiaga Mungu, kwa nini unamuita Orosos hana hela na wakati anahitaji hela kwa ajili ya kazi yako, halafu wenye mabilioni unawaacha? Halo? Unamhitaji Maloda, halafu anaanza kulia anatafuta hela ya vyombo. Wakati huo pembeni kuna mwanadamu mwingine angeweza kwenda dukani akanunue vyombo. Halafu Mungu humwambii simama kwenye hii nafasi. Moyo.
Wakati unajiuliza, mbona kuna mtu angetununulia hivyo vyombo vya injili, halafu yuko kwenye hiyo nafasi na hanunui hivyo nini? Hafanyi hicho kitu. Yaani yuko kwenye nafasi ya kufanya na hafanyi. Halafu ambao wanatamani wakasema, mimi ndo ningekaa hapa. Sasa Hezekia anayaona yale yote yanayotendeka kwa neema ya Mungu, akakuta na yeye mwenyewe yani baba yake huyo kaondoka, halafu yeye akaenda mahali pake, akasema sasa shetani utanitambua. Kama umefanikiwa ukiwa mikononi mwa Mungu, unajua kwa nini umefanikiwa? Kama umeletwa kwa Kristo ukiwa na hiyo kazi nzuri, unajua ni kwa nini? Unajua kwa nini unakaa kwenye hicho kiti? Halafu unataka kujitazama sawa na wale wasiokaa kwenye hicho kiti, wasiokaa kwenye hiyo nafasi ya hiyo kazi. Unaweza ukafikiri ni kwa ajili ya magari yako tu mazuri, wala sio shida, lakini sio hivyo tu, ni zaidi ya hivyo unavyoona. Angalia kinachotokea kwa Hezekia. Neno linasema Hezekia alikuwa na umri wa miaka 25 alipoanza kutawala. Akatawala. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, ile miaka 16 ya baba yake, sawa, ukirudisha nyuma utajua wakati baba yake anakuwa mfalme yeye alikuwa na miaka mingapi? Mpaka anapokufa anamwacha akiwa na miaka 20 na ngapi? Na 5. Kwa kuna mambo ameyaona live baba yake anayafanya akiwa na akili kabisa zake. Baba anafanya. Sasa angalia kinachotokea. Yaani kwa tafsiri nyingine, mwangalie jirani yako, mwambie kuzaliwa kwenye familia inayoabudu miungu na mashetani sio kizuizi cha wewe kufanikiwa. Maamuzi yako ndio yatafanya ufanikiwe. Namna utakavyoamua kuishi ndicho kitakachoamua kufanikiwa kwako au kutokufanikiwa kwako. Kwamba baba alikuwa na mashetani, huyu alikuwa mengi mpaka ametoa watoto kafara. Na jamaa amekulia hapo hapo kwenye nyumba ya baba aliyejaza mashetani na waganga wa kienyeji. Lakini ile tu anakabidhiwa kijiti. Biblia inasema akiwa na umri wa miaka 25 akaanza kutawala. Akatawala katika Yerusalemu miaka 29. Na jina la mamaye aliitwa Abiya binti Zekaria. Mstari wa pili, tofauti ni akafanya yaliyo ya adili machoni pa Bwana, sawa sawa na yote aliyoyafanya Daudi babaye. Unaona hiyo tofauti? Alifanya maovu machoni pa Bwana, akafanya yaliyo ya adili. Anakuja mwingine, anakaa pale, anabadilisha kwenye nafasi ile ile. Yeye yani mpaka najiuliza, unajua umelelewa kwenye mafundisho, yani baba aliyekuzaa kafunga mpaka hekalu na watu hawaendi ibadani, kawaambia wote kwa waganga wa kienyeji. Halafu unakuja kupewa hiyo nafasi, unasema kuanzia leo mtu haendi kwa mganga, naanza kuishi kwa ajili ya Mungu. Kuanzia leo haitaonekana mkoba wala madhabahu ya bahari. Kuanzia leo, kama una hirizi zako, kwa usalama wako zikusanyie jikoni.
Unasikia vizuri? Yaani jamaa akaamua kusimama, akafanya yaliyo ya adili machoni. Unaweza ukawa unafanya na watu wanakasirika, lakini Mungu je? Ukitaka ufanikiwe, usiangalie watu wanafurahia au hawafurahii. Mungu anafurahia. Unaupendeza moyo wa Mungu. Sio unajipendeza mwenyewe, unaupendeza moyo wa Mungu. Mungu anatafuta watu, anatafuta watu, anatafuta watu watakaopatikana kwenye kizazi cha leo. Anatafuta watu, anatafuta watu. Nani? Nani yuko tayari? Hezekia. Hezekia. Biblia inasema yeye akafanya yaliyo ya adili machoni pa Bwana, sawa sawa na yote aliyoyafanya sio Ahazi. Kumbuka Ahazi ndo kamzaa hasa, akamluka baba yake, akalukia nyuma aliyoyafanya Daudi baba yake. Huyu alipoanza kutawala baba yake akaita waganga wa kienyeji. Ahazi. Huyu alipoanza kutawala, Biblia inasema mstari wa 3, yeye katika mwaka wa kwanza wa kutawala kwake, katika mwezi wa kwanza, sema mwaka wa kwanza, mwezi wa kwanza, sema jambo la kwanza, hebu sema mshahara wa kwanza, faida ya kwanza, sema mwaka wa kwanza, mwezi wa kwanza. Yaani alichoanza nacho ni kumrudisha Mungu Israeli, Yerusalemu. Sio kiwanja cha kujenga nyumba yake, sio gari ya kuendea kazini. Mwaka wa kwanza alipopewa ile nafasi, mwaka wa kwanza, mwezi wa kwanza, nyumba ya Mungu iliyoharibika imevunjwa vipande vipande baba yake, fungua milango ya hekalu, lazima watu waende kuabudu. Nani atafungua milango ya watu wa Arusha kuabudu? Nani atafungua milango ya watu wa familia yake kumwabudu Mungu? Nani atasababisha watu waliokuwa wamesahau ibada warudi ibadani? Nani atasababisha watu waliokuwa wahubiriwi injili waanze kuhubiriwa injili? Nani atasababisha watu waliokosa matumaini wapate matumaini? Nani? Nani atakayeona watu wanakwenda jehanamu? Atakayeona aibu ya Mungu akasema hapana, nataka kufanya mabadiliko, nataka kufanya mageuzi. Huyu unajua, mwaka wa kwanza, mwaka wa kwanza, mwezi wa kwanza, anaanza na nyumba ya Mungu. Unaanza na nani? Ulianza na nani? Anza na nyumba ya Mungu. Hebu jiulize, ulipopata kazi ulianza na nani? Ulipofanikiwa kwenye biashara, kwenye kazi zako, kwenye miradi yako, ulianza na nani? Nani umeanza naye? Mwaka jana niliongea habari ya nani wa kwanza. Ulianza na nani? Sikia watu wa Mungu, narudia lugha hii. Sisi sio hawa tunaojiona. Kama tungejua sisi ni kina nani, tungeishi kwa ajili ya Mungu haraka sana. Na tungeona watu wa ajabu wanaotisha, wanaotawala, sio mikia, ni vichwa. Watu walio juu, juu tu sana.
Watu wasioonewa na wapagani na mapepo. Lakini hiyo haitokei. Haitokei. Kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, ni mtume nani? Naye ni nani? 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 Nani atakayekwenda kwa ajili ya Mungu? Nani moyo wake utamlipuka aseme, Mungu unataka nini? Unataka nini kitokee hapa? Unataka nini kitokee Betheli? Niko tayari. Moyo wangu wakati naomba, Roho Mtakatifu alikuwa ananihoji, nani atakuwa Hezekia wa Betheli atakayetumia position yake, nafasi yake alionayo kwa ajili ya Mungu? Haijalishi waliotutangulia walifanya nini na hawajafanya nini, wewe umepata hiyo nafasi sasa. Unayo hiyo nafasi sasa. Nani atanyanyuka awe Daudi wa Betheli? Wa Betheli. Nani atanyanyuka awe Hezekia wa Betheli? Aseme nafungua malango, natengeneza nyumba ya Bwana, naita Yerusalemu, Arusha ije hapa. Nataka kuweka mazingira ambayo awe ni tajiri wa aina gani, atasema naenda kuabudu pale. Awe ni msomi wa aina gani, awe ni mfalme, atasema ile ndiyo nyumba ya kuabudu. Nani atamwekea Mungu hayo mazingira? Yaani mtu akipita, hata kama anajua anajiheshimu, atakapoona aseme ni zaidi ya vile nilivyokuwa nafikiri. Anakunja gari lake anaingia. Nani anatazama hayo mazingira? Nani? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa Hezekia kwenye ukoo wako na ukoo ukabadilika. Unaweza kuwa Hezekia kwenye familia yako na familia ikabadilika. Unaweza kuwa Hezekia wa Betheli hii, kila kitu kikabadilika. Neno linasema, angalia hii. Akafungua milango ya hekalu ya Bwana, akaitengeneza, akawaingiza makuhani na Walawi, akawakusanya uwandani upande wa mashariki, akawaambia, anawaambia Hezekia, enyi Walawi, jitakaseni nafsi zenu sasa, mkaitakase nyumba ya Bwana Mungu wa baba zenu, mkautoe uchafu katika patakatifu. Ametoa maelezo mengi sana hapa. Unajua nini kimetokea? Sasa naomba kwa sababu ya muda, angalia sura ya 30 mstari wa 22. Naruka tu ili niongee mambo fulani hapa. Sura ya 30, Nyakati ya pili hiyo hiyo 30 mstari wa 22 mpaka 25. Okay, 22 tunaenda 25 mpaka 27. Biblia inasema hivi. Na Mungu anasema Hezekia akawafurahisha mioyo Walawi wote waliokuwa wastadi wa kumtumikia Bwana. Basi muda wa siku 7 wakala sikukuu, wakitoa dhabihu za sadaka za amani na kumtolea shukurani Bwana Mungu wa baba zao. Mstari wa 25 Biblia inasema, na kusanyiko lote la Yuda pamoja na makuhani na Walawi na kusanyiko lote waliotoka Israeli na wageni waliotoka katika nchi ya Israeli nao waliokaa Yuda wakafurahi. Wakafanya nini? Wakafurahi.
Ikawa furaha kuu katika Yerusalemu, kwa sababu tangu siku za Sulemani mwana wa Daudi mfalme wa Israeli hayajakuwako mambo kama hayo huko Betheli. Nani atakayefanya mambo ambayo hayajatokea yatokee? Baba yake aliyekuwa kwenye hiyo nafasi, watu walilia, watu wakawa mateka, watu wakawa watumwa, watu wakawa wafungwa. Kuishi kwa ajili ya Mungu. Anapokuja kukaa kwenye hiyo nafasi, mambo yakabadilika, mambo yakageuka, mambo yakabadilika. Angalia huo moyo wa Hezekia, hawazi kwa ajili yake. Nimepata ufalme, ngoja nitajirike. Nimepata ufalme, ngoja niheshimike. Yaani anawaza Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Unataka Mungu awaze kwa ajili yako? Mungu ashughulike na wewe? Ishi kwa ajili yake, waza kwa ajili yake, simama kwa ajili yake. Yaani unapoamua hivyo, yaani yeye amejimimina tu, anahangaika na Mungu. Yaani anafanya watu, unajua watu wakaanza kumfurahia Mungu, watu wanafurahia ibada, unajua, watu wanakimbilia kanisani, ibada zinafanyika. Mtu katumia nafasi yake, watu wanaimba vizuri. Hivi nyinyi wa Pentekoste wenzangu, hivi hamuoni wivu? Wainuke vijana hapo juzi, sawa, wafanye vitu ambavyo sisi hatuwezi kuvifanya. Hamuoni wivu? Nauliza, hamuoni wivu na Betheli yetu? Au mnaona ni sawa tu? Hivi hamuoni wivu? Unajua, hebu fikiri tu hivi. Unajua mimi na kitu kimoja hivi. Wangapi wanampenda baba yetu hapa? Mnampenda? Na najua mnampenda sana. Hivi kwa nini msitembee huko mjini watu wakizungumza hivi, wewe ni mshirika wa yule baba mwenye ile kanisa zuri kuliko yote mjini? Unajisikiaje? Eh? Halo? Si lile bonge la mjengo, utafikiri hoteli ya nyota 5. Wewe ndio mshirika wake. Leo hatuna watu wa namna hiyo wanaoona hivyo. Aliitwa na Mungu, asimame na Mungu wake. Niangalia. Bwana Yesu asifiwe. Hezekia amepewa ufalme, akajua ni kwa ajili ya Mungu. Ni kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mungu. Kama ninataka watu hao wabarikiwe, niishi kwa ajili ya nani? Kama ninataka baraka na heshima, niishi kwa ajili ya nani? Kwenye nafasi niishi kwa ajili ya Mungu. Kama ninataka kuacha ushuhuda dunia nzima iseme, niishi kwa ajili ya Mungu. Akawafurahisha watu, wakafurahi, watu wakashangilia. Kumbuka hawa ndio watu juzi walikuwa hawaendi ibadani, mwaka jana walikuwa hawaendi kanisani. Nani anatamani kuona Yerusalemu inayoitwa Arusha, watu walio mtaani wanaenda ibadani? Nani atatengeneza hayo mazingira? Nani atatengeneza hiyo nyumba? Kwamba hawa wanapishana nao huko barabarani, wote waingie humu ndani, waje ni waona wameinua mikono wanamfurahia Mungu, wamfurahie Mungu, wamfurahie Mungu. Unajua, ngoja nimalize mstari. Biblia inasema kwa kuwa furaha kuu ikawa furaha kuu katika Yerusalemu. Nani ataleta furaha?
Nani ataleta furaha kuu kwenye ukoo? Nani ataleta furaha kuu Arusha? Watu waanze kupiga makofi, wanakimbilia hekaluni, vijana, wazee, wanasema yuko Mungu pale Betheli. Hata tukienda 10,000 tunaingia, hata tukienda 50,000 tutasali. Nani ana hiyo picha? Anayeiona Arusha iingie kwenye furaha ya Mungu. Mstari wa 27, ndipo wakasimama makuhani Walawi wakawabariki watu, ikasikiwa sauti yao, sala yao ikafika hata makao yake matakatifu, yani mbinguni. Yaani mtu anasimama kwenye nafasi mpaka maombi, sala zinafika makao ya nani? Nani aliandaa hayo mazingira? Mwambie jirani yako, hivi najua Mungu anapenda vitu vizuri. Yeye ni mzuri, yeye ni mheshimiwa. Hello? Unaelewa hicho kitu? Sema yeye ni mkuu, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye enzi yote. Na ndio maana mtu aliye tayari kuileta enzi ya Mungu mahali, Mungu hawezi kunyamaza kwa ajili yako. Hawezi kunyamaza. Kama unafikiri nachoongea, naongea tu. Hebu soma hapa uone. Angalia Nyakati hiyo 32. Angalia Nyakati 32 mstari wa 27. 32 27. Yaani umeileta heshima ya Mungu. Biblia inasema naye Hezekia akawa na mali nyingi mno. Unajua kitu? Hajaanza na mali nyingi, ameanza na nani? Na Mungu. Naye Hezekia, si ndicho mnachokitaka? Muwe na mali kabla ya Mungu. Mna ndoto kwamba bilionea kabla Mungu hajawa bilionea na anaabudiwa kibilionea. Lazima Mungu hapa mmuonyeshe kwamba yeye ni bilionea. Chukueni hizo nyumba zote zilizosalia. Halafu atawafanya kuwa na mali nyingi. Yaani haina haja ya kuuliza swali. Ni tunazunguka pale tunaanza kusema hey, mwenye 10,000 toa, mwenye la milioni 2 lete. Wewe unataka shilingi ngapi? Milioni 400, chukua hela zako, ondoka. Mzee wangu nipe mkono. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwani mfuate na mama mmoja nipe mkono. Kwani nitafute. Haleluya. Mwangalie jirani yako. Mwambie tunaenda kusema pale barabara ya lami. Huku Lutherani, sema huku upande wa pili Betheli. Kama una wivu na hilo jambo litokee, pigia Yesu makofi. Halo. Yaani mtu akipita huu mtaa, akigeuka huku hekalu, ageuka huku nini? Hekalu. Kwisha habari yake. Halo? Yaani huu mtaa ukipita, tunamwambia na meya, funga pale taa ziwake mchana, ziwake usiku. Funga, kama hawafungi tunafunga za kwetu za sola. Ukitoka barabarani unakuja na sola. Ukifika unakuta tu huku ni maandishi. Yaani geti kubwa, halafu maandiko yanatembea, maandishi yanatembea. Sio limeandikwa yamesimama tu yameganda, yanatembea. Halo? Ndio ulimwengu wa leo. Unaona vioo yanang'aa kule. Mjengo umepanda. Jiji la kimataifa, kanisa la kimataifa, watu wa kimataifa. Bwana Yesu asifiwe. Uko na mimi hapa? Halo? Mwambie jirani yako tunakomaa. Yaani hata iwe kwa kunyoa nywele, kwa kusuka nywele, mwambie kitaeleweka.
Ngojeni niwaambie, kuna siku zinakuja mtakuja kunikumbuka kwa mema. Naomba niwaambie ukweli, mtakuja kujua kuna mtu mdogo sana asiye na chochote aliletwa na Mungu kwa ajili yenu. Mtakuja kujua hicho kitu. Sikiliza hivi, kile ambacho ndicho kanisa linakitafuta leo kwa kuhangaika, linakosea njia ya kupitia. Watu wa Mungu wamekuwa duni. Watu wa Mungu wanakuwa watumwa. Watu wa Mungu wanaonewa. Watu wa Mungu wanateseka na mikosi na mabalaa, na hawana msaidizi, hawana wa kuwatetea, kwa sababu wamekataa kuishi kwa ajili ya Mungu. Hawataki matendo yao yamwadhimishe Mungu. Hawataki njia zao zimwadhimishe Mungu. Hawataki kazi zao zimwadhimishe Mungu. Hawataki biashara zao zimwadhimishe Mungu. Siku tutakapoamka kwenye usingizi, siku tutakaporuhusu mbingu zipasuke kwa ajili yetu, tutakuja kushangaa kwa nini tulikuwa tunateseka siku zote. Naye Hezekia akawa na mali nyingi mno na heshima, akajifanyizia hazina za fedha na za dhahabu na za vito na za manukato na za ngao na za namna zote na vyombo vya thamani, gara pia za mazao ya nafaka na mvinyo na mafuta na marisho ya wanyama wa namna zote na makundi mazizini. Tena akajifanyizia miji. Nataka kuwa na miji, kuwa na majumba, kuwa na mahoteli. Siri iko hapa. Ishi kwa ajili ya Mungu. Anza na Mungu. Alipoanza kutawala, mwaka wa kwanza, mwezi wa kwanza, kipaumbele yake ilikuwa ni nyumba ya Mungu. Mungu kwanza. Neno linasema tena akajifanyizia miji na mali za kondoo na ng'ombe kwa wingi, maana Mungu alimtajirisha sana sana. Mungu akafanya hivyo Arusha. Mungu akafanya hivyo Betheli. Anatafutwa Hezekia wa Betheli. Anatafutwa Hezekia wa mji wa Arusha, atakayeleta furaha ya Mungu Arusha, atakayeleta heshima ya Mungu Arusha, atakayefanya Kristo ainuliwe juu, atakayefanya Mungu aliye hai aheshimike. Watu wapite waseme huyu ndiye Mungu, huyu ndiye Mungu, huyu ndiye Mungu. Yuko wapi huyo mwanamke? Yuko wapi huyo mwanaume? Yuko wapi huyo baba anayesema kwenye hii nafasi nitaishi kwa ajili ya Mungu, nitaishi kwa ajili ya Mungu? Haya, niwaulize, si wamo na mashaka na mipango yenu? Hezekia alipungukiwa kitu gani? Si unataka kutajirika sana sana? Na eti unataka kutajirika sana sana kwa kumbania Mungu, badala ya kujiachilia mzima mzima. Hofu zimekuja. Unajua nimetoa hela ya umisheni, halafu nina ahadi ya hela sijui ya nani ya nini ya viti. Unajua kwa nini ahadi ni nyingi? Ni kwa sababu watu hawaishi kwa ajili ya nani? Hizo milioni 200 za umisheni za bajeti atakaye atoe mtu huyu au watu wanne, wengine waendelee na mambo mengine. Kwa sababu ya vile tunavyoishi, kakitu kadogo kanisa zima.
Yaani jambo la kufanya mtu mmoja inabidi tukae vikao wote. Hakuna mtu anayejifikiri yeye mbele za Mungu. Unapotaka kuishi kwa ajili ya Mungu, usiangalie tuko wangapi. Kwa sababu wewe sio huyu. Mambo ya Mungu hayanaga tuko wangapi. Mambo ya Mungu ni wewe na nani na maono ulionayo na kusudi la kufanya uishi duniani. Kumbuka ni machoni pa Mungu. Unaweza kufanya watu wakakasirika, hujafanya machoni pao, ni machoni pa nani? Pa Mungu. Wewe usifanye machoni pa watu. Wanasema anajipendekeza sana, anataka aonekane ndio mwema kwa askofu. Kumbe wewe sio machoni pa askofu, ni machoni pa nani? Pa Mungu anayetumikiwa na huyo askofu. Hello? Sema Mungu akamtajirisha sana sana. Sema akamtajirisha sana sana. Tunalikuwa na mama mmoja tajiri sana sana. Yaani mpaka Arusha inajua huyu mama ni bilionea. Yaani tunakuwa na mshirika ambaye zile kampuni ambazo ni the best kwenye utalii Arusha yuko hapa. Yaani mshirika ambaye zile unaposoma hoteli na uwekezaji mkubwa Arusha unahesabu watano wako hapa. Yule bilionea anaabudu pale Betheli. Wenzetu wanaishi kwa ajili ya miungu yao, halafu hiyo miungu inaishi kwa ajili yao. Tunakuwa watumwa, wanakuwa mabwana kwetu. Mungu akisema na wewe unaanza kusema. Halo? Badala ya kuitikia anachosema na wewe unaanza kuongea. Jioni ya leo kuna vitu najizuia sana kwa sababu moyo wangu uko mbali sana. Yuko wapi wa kuleta furaha ya Mungu kwa watu wa Arusha, kwa watu wa Betheli? Yuko wapi atakayefanya kitokee kile ambacho vizazi vilivyopita hapa havikufanya kitokee? Watu waseme tangu miaka 40 50 Betheli imeanza, haijawahi kutokea. Ninataka kwa neema ya Mungu awamu hii watu waseme huko tangu imeitwa Betheli, hicho kilichofanyika hakijawahi kufanya nini? Kufanyika. Hakijawahi kutokea. Tunataka itokee mtu ambaye siku moja mnafika hapa Jumapili, kama hatujavunja hapa, mnaambiwa hilo gari limeshindwa kuingia hapa, lakini limeandikwa Betheli. Lina full equipment, yani kila kitu cha injili kiko mle ndani. Halafu watu waambizane mjini, tangu enzi za Suleiman mpaka leo haya tunayaona hayajawahi kufanyika. Na ndio maana Mungu alipoona amefanya yale ambayo hayakuwahi kufanyika, Mungu akasema sawa, waliokimbilia mali, sasa ngoja nikupe mali ili watu wajue mimi ndio naitwa fedha na dhahabu ni mali yangu, maana maisha yako ni kwa ajili yangu. Sasa ngoja uishi na vya kwangu, maana wewe ni mimi, mimi ni wewe. Yaani wewe ukiishi, Mungu anaishi kwenye hilo eneo.
Wewe ukifanya, maanake Mungu anafanya kwenye hilo eneo. Leo tunaishi kwenye mitaa na mganga kienyeji yuko pembeni na hashituki. Leo tunaishi kwenye mitaa wanakabwa wasiookoka, unakabwa na uliyeokoka. Leo tunakuwa kwenye eneo la fremu, wanasema hii fremu kuna uchawi sana huu mtaa, na wewe unarogeka na wasiookoka wanarogeka. Wakati wewe ulitakiwa ufanye ule mtaa upone. Watu waseme bwana, hapa kuna mtu hapalogekagi hapa. Hapa kuna mtu. Huyo mtu lazima aishi kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mungu. Funika vitabu vyako. Sikia hivi. Niliahidi jana kwamba kesho kuanzia asubuhi nina maombi. Pamoja na maombi, wanaokuja wanajua maombi tunayoomba. Kuna neema kubwa sana. Lakini kuanzia leo, yani kuanzia leo kuelekea huko mbele, kuna jambo ambalo sio la kawaida. Naendelea kumlilia Mungu. Unajua pamoja na hii baridi mimi nashinda ndani. Hakuna kitu kigumu saizi kwa hii baridi hii kushinda ndani kwenye taili chumbani. Yaani unaomba mpaka jasho linakutoka, ukitulia tu usome Biblia, baridi imekukamata. Mpaka nikamwambia Mungu, unajua sasa baba naye baba ananipenda. Nikifika tu Arusha tunafunga na kuomba zile baga za hotelini. Bwana Yesu asifiwe. Wewe baba endelea hivyo hivyo. Nikifika tu tuna maombi ya kufanya nini? Ya kufunga. Endelea hivyo hivyo. Kwa hiyo siku nitakuja bila taarifa. Simama pale ulipo. Simama ulipo. Hebu inua mikono yako mbinguni. Inua mikono yako. Hiyo mikono imebarikiwa. Hiyo mikono ikafanye yale ambayo tangu vizazi hayakufanyika. Ndani ya Betheli na ndani ya ukoo na ndani ya wafanyabiashara wote wa Arusha. Watu waseme tangu mfalme, marais waliopita, hakujawahi kutokea mlokole Arusha, mtu wa Mungu Arusha, akawa na haya mahoteli ya namna hii, akawa na utajiri wa namna hii, tangu wafalme na wafalme. Leo ndio tunaona mtu ananena kwa lugha, ana hela hata hajui idadi yake. Hilo linazaliwa hapa. Na wahakikishieni, shika maneno yangu. Kuna watu wana ndoto kubwa, sio watu wadogo. Tatizo ni kwamba hawakujua kuishi kwenye nafasi zao kwa ajili ya Mungu. Sasa anza kuishi kwenye hiyo nafasi kwa ajili ya Mungu. Sema, Mungu wangu, Baba yangu, mimi ni kama Isaya anayesikia sauti ya Mungu. Isaya anasema, kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani, naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo nikasema, mimi hapa, nitume mimi. Bwana Yesu, sauti yako ninaisikia, sauti yako nimeisikia. Bwana Yesu, sauti yako nimeisikia. Bwana Yesu, sauti yako nimeisikia. Moyo wangu umesikia. Naomba kwa neema yako ufanye moyo wangu kuwa ule moyo wa Daudi, nami nisemwe nimejipatia mtu aupendezaye moyo wangu. Bwana, ukaseme kwa habari ya maisha yangu Nimejipatia mtu kwenye familia ya kwetu nilikozaliwa, kama ulivyojipatia mtu kwenye familia ya Yese, ukamwambia Samueli, nimejipatia mtu kwenye familia ya Yese aupendezaye moyo wangu. Bwana, jipatie mtu kwenye ukoo wa kwangu, kwenye familia ya kwangu. Mtu huyo ni mimi, nikaupendeze moyo wako, nikaupendeze moyo wako. Jehova, nifanye leo kuwa na moyo na akili na mawazo na nia kama ya Hezekia. Katikati ya uharibifu nikailete nuru, katikati ya laana nikasimamishe baraka, katikati ya umasikini nikaulete utajiri wa Mungu, katikati ya miungu nikamsimamishe Mungu, Mungu aliye hai. Jehova, niko tayari kuwa kama Hezekia, niko tayari kuwa kama Daudi. Hapa Betheli niwe kama Hezekia, niwe kama Daudi, mtu anayewaza moyoni kwa ajili ya nyumba ya Mungu, mtu ambaye yuko tayari kuitengeneza nyumba ya Mungu kwa gharama yoyote. Natamka nitaitengeneza nyumba ya Bwana hapa Arusha, hapa Betheli. Jehova, mikono yangu imeinuliwa kwako. Mimi hapa nitume mimi, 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 mimi hapa nitume mimi. Hebu nenda tamka tu maneno kwa Bwana. Wakati unatamka, naomba tu livunje protocol kidogo, dakika mbili. Naomba baba uje tutamkie, askofu naomba uje tutamkie. Kuna maneno naomba uje utamke. Hebu njoo tubariki. Hebu njoo tuombee kwa ajili ya hili neno. Endelea kuomba, endelea kuomba, omba mbele za Mungu.
Endelea kunyosha mikono yako juu. Haya ndiyo aliyokusudia Roho Mtakatifu kwa ajili yako wewe. Liko jambo la Mungu kubwa sana kwa ajili yako. Wakati mtumishi wa Mungu anasema hapa, nami Roho wa Mungu ananihakikishia Mungu anatafuta watu wa kuwekeza kwake. Pokea yale ambayo Roho wa Bwana amekusudia kwa ajili yako. Kumbuka mtumishi wa Mungu amesema watainuka watu mahali hapa, watakuwa na mahoteli makubwa, watakuwa na biashara kubwa, watainuka watu hapa, watakuwa mabilionia. Hebu amini, uone mtu yule ni wewe. Anachotaka Baba wa mbinguni ni jambo hili. Anza na yeye, anza na yeye. Acha ile kuwa mbinafsi kwa mambo yako, jiachilie kwake. Kama Hezekia alikuwa na sababu ya kuangalia mambo yake, nyumba yake, mambo yake, lakini akaanza kutengeneza milango ya nyumba ya Bwana. Tumeambiwa hasa maombi ya alfajiri. Mtumishi wa Bwana amesema kwa habari ya malango yako kuwa wazi na kwamba Bwana atakusaidia kwa uwezo wa Roho wake, kwamba malango yako yatakuwa wazi kwa ajili ya nini? Kupokea baraka za Bwana.
Ndipo anapohitimisha leo kwamba siri ipo kwenye kumpa yeye nafasi ya kwanza. Mungu anasema na wewe, achilia kile ambacho umeshikilia, mkabidhi Bwana. Mungu anasema na wewe moja kwa moja, kile ulichoshikilia achilia, mkabidhi Bwana. Mkabidhi Bwana. Ni Bwana sio mtu, ni Bwana sio mtu. Utakapofanya hivyo, ufanye kwa sababu ya kupokea. Hezekia alikuwa anafanya vile kwa sababu ya tamaa, shauku kwa Mungu wake. Hakujali kwamba nini itatokea. Maandiko yanakataa tusimjaribu Bwana. Watu wengine wanatoa au wanajitoa kwa sababu ya kwamba wanafanya hivi kwa sababu Mungu anibariki, lakini haikuwa hivyo kwa Hezekia. Naomba isiwe hivyo kwako. Fanya kama kwa Bwana, yeye ndiye atakayeamua kwa habari ya afya yako, kwa habari ya utajiri wako, kwa habari ya mafanikio yako. Ndani ya ibada hii, Roho wa Mungu anakualika, anza kutoa nafasi ya kwanza kwa Mungu. Utashangaa yale ambayo Bwana atakwenda kufanya kwa ajili yako. Baba, asante. Asante kwa sababu tayari katika hekima yako ya milele, katika uwezo wako wa kufahamu mambo yote, kila akili, kila moyo, kila nia kwenye ibada hii unazijua, kwa sababu yote unayajua, kwa sababu ni Mungu ambaye upo kila mahali, upo hapa tena, ni Mungu mwenye nguvu zote. Na kwa sababu hiyo, unaposema na mtumishi wako, unaposema kwa habari ya kujiachilia kwako, kwa habari ya kufanya kile ambacho unamtaka kufanya, ndipo mageuzi, ndipo mabadiliko ya maisha yake yatakapoanza. Baba, tunakushukuru. Na kwa sababu Mungu anahusika moja kwa moja katika jambo hili na kusema na moyo wako, hebu tena nikusumbue kwa mara hii tu, kwa heshima ya Mungu, wala si kwa mtu yoyote. Nyanyua tena mikono yako miwili tu juu, wakati ambapo tunatambua ukuu wake na utukufu wake. Wewe mwenyewe kwa hiari ya moyo jiachilie kwake, ukijua unampigia makofi yeye, sio mtu. Unajua akija mkuu hapa au rais, huambii piga mikono wala, unajikuta mwenyewe unamshangilia mkuu wako, mnampa heshima kiongozi wako. Hebu kwa neno hili ambalo limeachiwa mahali hapa leo, tukampe Bwana heshima. Bwana, tumeinua mikono mbele zako tukisema heshima zote na utukufu Mungu wetu, na enzi na mamlaka na baraka ni zako wewe Baba. Watoto wako wanakutukuza kwa sababu unawahudumia. Bwana, umesema mambo makubwa kwa ajili ya watoto wako na watumishi wako. Asante kwa yale ambayo umewekeza kwa mtumishi wako. Heri watu wako wanaopokea neno hili, kwa maana umekusudia mema. Ndipo tunalipokea toke kutukuza, ndipo tunalipokea toke kushangilia, ndipo tunalipokea tukisema heshima, utukufu, enzi na mamlaka na baraka ni zako wewe Mungu wetu, sasa na hata milele, kwa utukufu wa jina la Bwana Yesu. Na tukaseme wote amen. Tembea katika neno hili.